Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti, na tunakwenda kupata fakti zake kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize. Mr. Pimbi, kwanza ningependa kujua maisha yako yote ushawahi kudate na mwanamke ambaye umri wake ni mkubwa?
Tayari shatokea sana.
Penzi lilikuweje?
Penzi linakuwa hata halinogi. Penzi linakuwa halinogi, na binafsi huwa nawashangaa kwa sababu mimi nimesha experience kitu cha namna hiyo. Penzi halinogi kwa sababu wewe unakuwa na umri mdogo, afu yule unayedate naye anakuwa na umri mkubwa. Kwa hiyo kuna vitu fulani yeye anakuwa navyo, alafu kuna vitu kashavipita hatamani kuvifanya, wewe unatamani kuvifanya. Kwa mfano unapokuwa na mtu ambaye age yake bado ndogo, yeye birthday kwake ni kitu kikubwa na atakishadadia kweli kweli, yani atakuwa na pressure nacho. Wewe huko ushapita unafikiria maisha. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo lazima vipishane. Lazima vipishane.
Sawa. Kajala unamtafsiri vipi? Ni mwanamke wa namna gani ukimtoa kwenye mambo ya sanaa?
To be honest, mimi namuona ni mwanamke ambaye she's after money.
Unamaanisha nini?
Weka mkwanja, mambo yaendelee.
Sijaelewa vizuri, nifafanulie.
Yani she's after money. Yani hata kama utakuwa na mahusiano naye, hakikisha una pesa ya kutosha. Hauna pesa hawezi kukaa hapo.
Unamaanisha kwamba Kajala akiwa na mwanaume ni kwa sababu ya pesa.
Of course. Of course. Alikofikia Kajala, don't think kwamba atakuja kupenda. Miaka 40 anapenda nini? Kuanzia miaka 15 ile mpaka anafikisha 40. Kashapenda sana. Kashakutana na mabalaa, kashakutana na watu ambao pasua kichwa. Kichwa kimekomaa kweli kweli. Hawezi kupenda. Hawezi kupenda. Akihesabu anaona miaka 40, anaona kabisa hapa na miaka 20 au 15 au 10 natakiwa nipumzike. Anapendaje? Hawezi kupenda.
Kwa hiyo she's after,
Mane
usipokuwa na pesa umpati Kajala.
huwezi kumpata, huwezi kumpata. Hawa wenye umri mdogo ndo kwanza miili yao hata haifikirii sana pesa, anafikiria pia kuenjoy na yeye. Kwa hiyo sometimes hata ukiwa huna anaweza kukuvumilia kidogo, lakini Kajala hawezi kuvumilia hata sekunde. Sio kwamba hao wengine kwamba hawezi bila pesa, na wao wanataka pesa, lakini mahitaji ya Kajala ya pesa ni makubwa zaidi kuliko hao wengine wana umri mdogo.
Sawa. Pengine swali langu niliuliza tu kwamba unamuoneje Kajala na unamtafsiri vipi nje ya sanaa. Nataka niame. Kajala ni mama, ana mtoto wake wa kike. Tukitoa kwenye mambo mengine yote, Kajala unamuona ni mama wa namna gani?
Ni mama ambaye amechagua kumechi na binti yake, yani kushare habari na binti yake, kushare mambo yake na binti yake, binti yake ashare mambo na mama yake. Na kwa wanawake mimi nikwambie hilo ni jambo la kawaida kweli, yani wanawake wote wengi sana wako hivyo, 99% wako hivyo, wanashare sana na mabinti zao.
Na kwa upande wa mama yuko fresh.
Yani mama anaweza kaa yuko kwenye ndoa, mathalani tunachukulia mfano, mama anaweza kaa yuko kwenye ndoa akawa na mchepuko, binti yake atajua na atamshirikisha binti yake, na binti yake yule akibadilisha mwanaume ni rahisi mama kujua na atamshirikisha mama yake. Na kama kuna changamoto yoyote atakutana nayo kwenye mahusiano, yule binti atamshirikisha mama yake. Sisemi wote, ni asilimia chache sana ambao wasioshirikiana na mabinti zao hivyo.
Lakini naona kama ni mbaya hii.
Ni mbaya kama mama atashindwa kukaa na mtoto wake vizuri, kumweka katika njia sahihi. Ni nzuri kama binti akija kumwambia mama, afu mama akamwambia hapo hakuna mwanaume, alafu wewe haya maisha unayakimbilia, mwanangu unatakiwa ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, ufanye hiki, sawa sawa. Kwa hiyo inategemea na mzazi anachukuliaje.
Umekiona hiki kilichotokea siku mbili tatu zilizopita kati ya Harmonize pamoja na Kajala kurushiana maneno mtandaoni?
Yeah, nimekiona.
Ukiwa kama mzee wa fact, unaona kuna mapungufu gani?
Ni tatizo kubwa sana kwa sababu mtoto anasikia aibu zako, jamii nzima inasikia aibu zako, mambo yako ambayo yaliyopita, ambayo watu sisi wengine hatukustahili kuyajua. Kuna watu ambao walikuwa na mheshimu Kajala wataanza kumdisrespect. Inawezekana yale yaliyozungumzwa ni ya kweli au sio ya kweli, lakini tayari kuna watu wameshaamini moja kwa moja. Kwa hiyo hii inatuonyesha picha kabisa kwamba kumbe kuna namna ya kuishi na mitandao ya kijamii na kuna namna ya kuishi na maisha yako ya kawaida. Hivi ni vitu viwili tofauti ambavyo wasanii ama watu maarufu wanatakiwa wajue kutofautisha.
Kama ungelikuwa ni ndugu wa Kajala, ni kipi kingekuuma sana kwenye ule waraka ambao ameutoa Harmonize?
Kitu ambacho kingeniuma sana ni actually ni the way ambavyo ameweza kumwanika. Kuna story ambayo binafsi imenisikitisha ile Harmonize anasema kwamba wakati yeye Hamo yupo na Kajala, Kajala alikuwa anatumia simu ya Paula kuwasiliana na mabwana wengine. Yaani wakati yeye Harmonize yupo katika mahusiano na Kajala, Kajala alikuwa na wanaume wengine, lakini alikuwa hatumii simu yake, anatumia simu ya mtoto wake kuwasiliana na wanaume wengine.
Anatumia simu ya mtoto wake.
Yaani ile mimi ni mzazi ilinisikitisha sana, kwa sababu unamwambia nini yule mtoto? Kuna wakati yule mwanaume atatuma message ikufikie wewe, kwa hiyo ataanza kwanza kuisoma mtoto afu ndio ikufikie wewe mama. Utasema tu ni kichati ni kinini nafuta, ndio utafuta. Kuna siku tu utateleza. Binadamu tumeumbwa kwa madhaifu. Kuna siku tu utateleza. Kwa hiyo ile ni story ambayo kama ni kweli ilinisikitisha sana, na kama ningekuwa ndugu au mtu wa karibu kama unavyosema ingeniumiza sana.
Sawa. Pengine labda ukivaa nafasi ya Harmonize kwenye zile nyaraka zake zote ama siri zote ambazo amezifichua kuhusu Kajala, ungalikuwa wewe ni Harmonize, kipi kingebaki moyoni ungesema no, hiki siwezi kukizungumza,
Mi binafsi nisingezungumza hata kimoja kwenye public.
nataka kimoja tu?
Labda ningezungumzia masuala ya range, kwa sababu yale ni vitu ambavyo havipo katika deep sana, yani ni vitu vya kawaida kwamba nilikununulia range na range nimekuachia. Vile ni vitu ambavyo sio ajabu kuzungumza. Kwa kitu kama kile mimi binafsi ningeweza kukizungumza. Lakini kuna mambo mengine ambayo yalikuwa ni too personal, yani ni mambo ya ndani sana ambayo hayakupaswa kuja kwenye mitandao ya kijamii wala kuja public, kitu ambacho kwangu mimi naona Harmonize amemdisrespect Kajala. Hata kama Kajala ameshawahi kumdisrespect Hamo, haileti tafsiri kwamba na wewe umdisrespect. Unajua wanawake hawa ni mama zetu. Kwa hiyo hata kama wana madhaifu yao, sio vyema kwenda na wewe unaenda unawaanika. Hapana, hapana, sio kitu kizuri.
Amevumilia, amechoka.
Mimi na mwanamke wangu wa kwanza kabisa nilizaa naye mtoto, siko naye, lakini hujawahi kunisikia nikimzungumzia mabaya kwenye media. Naweza nikazungumza nikiwa na wewe, lakini sio kwenye media. Unajua unapozungumza kwenye media tafsiri ni kwamba hata mtu aliyoko Uganda, Kenya, Burundi, Marekani, Swaziland, Scotland, sio anasikia, anaona na anafuatilia. Kwa hiyo unakuwa umemwanika mtu wako worldwide, kitu ambacho sio kizuri, na kile ni kitu ambacho kitaendelea kuishi. Nikikusimulia wewe hicho kitu hakiendelei kuishi. Utaenda utakuwa na mambo yako, utasahau, utafanya vitu vyako. Hata ukisimulia utasimulia watu watatu, wanne, watano. Huwezi kusimulia kijiji kizima.
Harmonize anasema nyumba ya mama yako ilikuwa inaonekana kama choo cha sokoni. Sasa Harmonize kwa wema wake akaamua ajenge fence kwenye nyumba ya mama mzazi wa Kajala, lakini anasema Kajala, umeendelea kuniita kichaa, ule wema ambao niliufanya wa kusitiri nyumba ya mama yako isionekane kama choo cha sokoni haukuona? Una lipi la kuongea Mr. Pimbi?
Hiyo nilikuwa nimeisahau. Nadhani hiyo ndo heavy.
Unajua kuna vitu Hamu amekosea, kwa sababu hata kama mtu amesha kukosea kivipi, siku zote wazee wetu wahenga huwa wanasema kwamba ukitenda wema we tenda wema tu, usisubiri nini shukurani. Tenda wema uende zako, usisubiri shukurani. So kwangu mimi naona kwa Mungu ikoje? Kwa Mungu pale kile ulichokitenda ni thawabu. Lakini thawabu ile Mungu anaweza kaifuta kutokana na wewe namna ambavyo umeitumia vibaya. Unapofanya wema kwa mtu, ile ni thawabu na Mungu anaihesabu kama thawabu kwako. Lakini Mungu amekupa wewe kama thawabu ya wema, lakini ule wema wewe unautumia tena kumnyanyasa yule mtu ambaye ulimfanyia wema. Yani tafsiri ni pale kwamba unamwanika. Mungu hapendi pia. Kwa hiyo tumie Harmonize amekosea sana. Kwenda kuanza kumjulisha mpaka mama, mpaka kufananisha nyumba na choo, that's not good. Binafsi ile mbaya sana ile.
Lakini huoni kama fundisho na ni funzo kwamba Kajala amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, alishindwa kuangalia nyumba ya mama yake na kuitengeneza vizuri mpaka alipoingia kwenye mahusiano na Harmonize. Pengine labda kama Kajala angekuwa amelifixed mapema, ili jambo lisingelikuja kutokea mpaka leo. Huoni kama ni fundisho kwa mastaa wengine?
Unachokisema ni kweli, lakini how sure we are kwamba Harmonize alijenga nyumba ya mama yake Kajala? We are not sure. Hatuna uhakika. Range tumeona na wametangaza. Je, nyumba ameshawahi kuposti kwamba tumerekebisha nyumba hii ya mama iko good? Hatuna uhakika. So hivi ni vitu ambavyo inawezekana mtu amejiongeza kwenye mitandao ya kijamii kuzungumza, inawezekana ni vya kweli, we are not sure. Lakini pia kwa nafasi ule ama kwa engo ambayo wewe umeizungumzia ni sahihi kwamba Kajala na jina lake lote kubwa, je, alishindwa kurekebisha nyumba ya mama yake? We never know. So
Ungekuwa ni ndugu wa Kajala, ungechukua uamuzi gani? Ungeenda kubomoa fence?
nisingebomoa kwa sababu ukibomoa tafsiri ujenge. Yani ukienda kubomoa we uwe na fedha ya kujenga. Kwa hiyo nisingebomoa, ningeacha tu. Na kwa sababu hata ukibomoa haifutiki. Bado iko pale pale, itaendelea kuwepo kwamba mliwahi kujengewa na nyumba ilikuwa mbovu. Nyewe wewe unaenda kubomoa, hukuwepo wakati nyumba ilikuwa ni choo mpaka wewe ubomoe anze ile nzuri ujenge. Ulikuwa uko wapi mpaka umsubirie huyu ajenge? So haina haja hata ya kubomoa na ujenge.
Bila upendeleo, unahisi nani alikuwa ni chanzo cha matatizo hayo mpaka kufikia hatua ya kurushiana maneno mtandaoni? Nani amemkorofisha sana mwenzie?
Mimi sijaona mahala ambapo Kajala amemkosea sana Harmonize kwenye social media. Sijaona kwa kweli. Kama kuna sehemu wewe nikumbushe. Yani nikisema sijaona ni wapi ambapo Kajala amezungumza vitu ambavyo vinaumiza kama ambavyo alivizungumza Harmonize. Masuala ya choo, sijui nyumba ilikuwa choo, masuala sijui SMS, sijui simu ulikuwa unatumia ya Paula sijui nini. Je, Harmonize alikuwa mwaminifu kwenye mahusiano yake? Ni ngumu na ni uongo. Ye hakuwa mwaminifu na yeye pia alikuwa na drama zake, na yeye ni kwa sababu tu hazijajulikana, au kama zinajulikana basi Kajala ameamua kupuuza. Kwa hiyo
Lakini alilewa Harmonize.
alilewa. Kuna mtu anasema na ngoja nilewe alafu ndo ange bana wewe.
Zilikuwa ni pombe.
Hapana. Wakati anazungumza mwanzo mbona haikuwa pombe? Anasema kwamba mpaka nataka nilewe.
Lakini amechangamsha game.
Amechangamsha, lakini umemdhalilisha mwanamke ambaye ulikuwa naye katika maisha yako, mkishare kitanda, mkishare maisha, umemdhalilisha.
Sawa. Neno moja kwa Watanzania, Mr. Pimbi, kuhusiana na mambo ya mahusiano, lakini pia kuhusiana na wewe mwenyewe, una neno gani kwa Watanzania?
Tunatakiwa tuheshimu mahusiano. Yaani haijalishi mtu uko naye hauko naye, haijalishi mtu amekuzungumzia vitu vibaya, amekuzungumzia vitu vizuri, we huna haja ya kulipiza na we kuanza kumzungumzia mabaya eti kwa sababu yeye amekuzungumzia mabaya. Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimu sana mahusiano, yawe yako hai, yawe yalishakufa, tunapaswa kuheshimu mahusiano. Mwisho mimi niwashukuru mashabiki kwa kuendelea kunisapoti. Chochote ninachokifanya, hatua yoyote ninayoipiga ni kwa sababu ya support ya mashabiki, lakini media zote ambazo zimekuwa zikifanya habari na mimi, especially Mbengo TV, Siwezi kukaa sehemu nikazungumzia ukuaji wa Mr. Pimbi alafu nisizungumzie Mbengo TV. Nitakuwa mnafiki mkubwa sana. Na ndio maana ukipiga simu dakika yoyote naiangalia hivi nasema huyu bosi wangu, jamani subirini naongea na tajiri yangu Mbengo TV. Basi tunazungumza na mambo yanaendelea. Kwa mimi niwashukuru sana kwa support yenu kwa kweli. To be honest, nyinyi ndio mmemkuza Mr. Pimbi. Leo hii amekuwa mkubwa, amekuwa mtu wa fakti. Nakumbuka zamani tulikuwa tunakutana, tunajengana, Mr. Pimbi hapo bana, usiongee bana hivyo bana. Watu waongeagi hivyo hapo bana, unaweza ukashtakiwa bana. We stick kwenye fact bana.
Simtukane mtu.
Usimtukane mtu bana. Kwa hiyo mimi natambua mchango, natambua na naelewa. So asanteni sana Mbengo TV.
Bana, shukrani. Ila sasa hili la mwisho, mashabiki wanasema Mr. Pimbi punguza mwili, unakaribisha pressure.
Ni kweli mimi mwenyewe natambua kama mwili umekuja kweli kweli kwa fujo, na mwenyewe natamani ni upunguze, lakini kila ninapofanya majaribio ya kupunguza, sijui ni shetani, sijui ni ibilisi ananivuta kwenye mwili mkubwa. Lakini actually nitalifanyia kazi, kwa sababu najua hata mashabiki wanapenda kumuona Mr. Pimbi akiwa mwepesi, akiwa kama long time ago. Unakuwa mwepesi, lakini mwili huu ni rahisi sana kuvamiwa na maradhi. Kwa hiyo unapokuwa uko strong zaidi, mwili wa kawaida ngumu sana kuvamiwa na maradhi. Kwa hiyo mimi nimewasikiza mashabiki zangu, nitapungua tu.
Utapungua tu. Bana, shukrani.
Shukrani sana.